Ukakaa katika kiti chako. Ulisema Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana wapendwa wangu, mnaweza mkaa. Napiga kinanda, usicheze mbali. Tafutie strings fulani hapo ambazo zitakuwa zinatoka. Ni mara nyingine tena Mungu amenipa kibali cha kuwa katika madhabahu hii. Ninamtukuza sana Mungu. Kwa kweli mara mwisho nimekuja mahali hapa nilibarikiwa sana. Haleluya. Nilibarikiwa mno na ibada yenu. Ibada yenu ni njema sana. Nikatamani kurudi tena mahali hapa. Leo nimekuja kwa sababu nyingine, nikawa nina muda wa jioni wa kukutana na ninyi kuweza kushare yale ambayo naamini kabisa Mungu atatusaidia kwa hayo. Pamoja na mimi nimekuja na vijana wawili, naomba nao watajisemea majina yao maana ni watu wazima. Naomba wasimame.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa majina naitwa Donald Nicodemus. Nimefurahi kuambatana nanyi katika ibada hii ya leo, though ni mara yangu ya kwanza, ila naamini Mungu atasema nasi kupitia ibada ya leo. Amina. Barikiwe sana.
Hujasema unasoma wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Lucas Mashauri. Nimefurahi kuungana na ninyi katika ibada ya leo. Mimi nadhani ni mdogo wenu kwa sababu nimemaliza cha nne, nategemea maybe Mungu akipenda tunaweza kuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana kwa kazi ya Mungu mnayoifanya, azidi kuongezea. Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena. Nasoma chuo cha CBE, Bachelor ya Information Technology. Asante, asante.
Amen. Haleluya. Ni wale wale, si ndio? Amen. Okay. Wakati ninaendelea kutafakari na kumsikiliza Mungu ndani yangu, napenda tuzungumze nini jioni ya leo. Kuna somo ambalo Roho Mtakatifu ameniinspire jioni ya leo, ambalo nilijifunza siku nyingi, tunaliita When God Seems Silent. When God Seems Silent. Kwa kirefu kabisa linasema you gotta be careful when God seems silent. Unatakiwa kuwa makini sana pale ambapo Mungu anaonekana kana kwamba yuko kimya. Haleluya, amina. Ziko moment katika maisha ya Ukristo, maisha ya wokovu, ambazo tunamfurahia Mungu, tuna kiwango cha juu cha Mungu kutuonekania. Tunapoomba, Mungu yuko karibu na sisi, anatusikia na anatujibu kwa haraka. Na katika safari ya maisha yangu ya wokovu, naweza nikasema maisha ya wokovu, huyu mhubiri anapenda kutembea tembea sana. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya wokovu, nataka niende kwa utaratibu kidogo ili uweze kunielewa. Maisha ya wokovu, hatua yake ya kwanza nilizungumzia vizuri last time nilipokuwa hapa, hatua ya kukutana au kumpokea Yesu. Ile ni hatua ya kwanza ambayo nilikupa viashiria vitatu au vinne ndani ya mtu aliyekutana na Yesu. Na kwa sababu ya viashiria hivyo, maisha ya wokovu, hatua hiyo ya kwanza yanakuwa ni maisha ya raha sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni maisha ya raha sana. Na unasema kama wokovu unakuwa katika hatua hiyo ya kwanza, wokovu ni mtamu sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tuliyafananisha maisha hayo na metaphor ya mwanadamu. Mwanadamu, mtoto anapozaliwa anakuwa na hamu ya kunyonya. Ile hamu ya kunyonya inamsababisha aweze kutafuta chakula kinachopatikana kwa ziwa la mama na kitakachomsaidia kuishi katika ulimwengu huu tofauti na ulimwengu aliokuwa tumboni. Haleluya. Maisha ya mtoto huyu yatawezekana pale ambapo mtoto atakuwa na hamu ya kunyonya, halafu awepo mama wa kumnyonyesha. Mtoto atanyonya na hivyo ataanza kukua. Spiritually, hamu hiyo moja inafananishwa na hamu tatu. Tulisema hamu ya kusoma neno la Mungu, hamu ya kuomba katika roho na kweli, hamu ya kumwabudu Mungu katika roho na nini na kweli. Na hizo hamu zinakuwa installed ndani ya mwamini mpya aliyekutana na Yesu, na anatakiwa awepo mama kiroho ili kufidi kwenye hizo hamu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa mujibu wa maandiko, neno la Mungu, Petro wa kwanza anasema kama watoto wachanga yatamanini maziwa yasiyofanyaje, yasiyogoshiwa, ili tupate kukulia wokovu. Kila unaporespondi kwenye zile hamu, you will feel good. Na kama mtoto alivyo, mtoto mdogo hajui kucommunicate properly. Ana namna moja ya kuongea ni kilio. Bwana Yesu asifiwe. Na wakina mama Mungu amewajalia sana kupitia hicho kitu wanachoita intuition kisayansi. Anajua kilio hiki ni cha njaa, kilio hiki mtoto kachoka kulala, anatakiwa kubadilishwa, labda amelalia mgongo umechoka, anatakiwa kubadilishwa aende upande huu. Kilio hiki ni cha kuumwa. So mwenye kazi ya kutafsiri lugha ile ni mama. Tunapokuwa watoto wadogo kiroho, Mungu anatuchukulia kama mama, kwa sababu bado ni watoto wadogo. Kwa hiyo kipindi kile tunachojaribu kuongea kwa Mungu kama ni uhitaji, Mungu anatuelewa kwa haraka sana na analeta majibu kwa haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukilia kidogo Mungu kasikia. Just like human being tulivyo. Mtoto akilala chumbani alafu nyinyi mko sebuleni mnaongea, Naongea mambo ya maana kabisa. Halafu mtoto akalia kule kilio, mama asiponyanyuka sebule yote itasaidia. Wewe mama hausikii mtoto analia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini katika stage hiyo mtoto yuko so delicate, anahitaji usaidizi mkubwa kutoka kwa mzazi? Lakini je, mzazi huyu ataendelea kufurahia mtoto aendelee kwa katika stage ya utoto kwa mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, miaka mitano, mtoto hawezi kuongea, anasema tu ng'aa ng'aa, analia. Utamfurahia? Bwana Yesu asifiwe. Huwa hamfurahii tena, anaweza kalia, unamwacha aliye vizuri, akija hapa anakutana na kibao, sema vizuri. Kwa nini hauwezi ukasema? Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ya wokovu kuna nyakati Mungu anaonekana kama yuko kimya, na wengi hao kwa sababu ya kutokuelewa majira na nyakati. Kuna season ya utoto ina mambo yake, lakini kuna season ya kukua nayo ina mambo yake, na season hiyo Mungu huwa anabadilika kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu wengi wamekuwa wakienjoy season ya utoto, na Mungu anapoonekana kama yuko kimya, wanadhani ya kwamba Mungu kawacha, wanadhani ya kwamba basi wokovu sio mzuri, na wengine wanarudi nyuma katika kipindi hicho, kipindi ambacho Mungu anaonekana kama yuko kimya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana lazima tukue katika kumjua Kristo, kumjua vizuri. Kuna kweli fulani zinaweza zikaapply katika season fulani, na katika season zingine ukizichukua kweli zile ni kama haziapply. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukasema neno la Mungu linakuwaje? Mbona iko hivi? Mbona haitokei hivi? Ni season imebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The other time nikasema ya kwamba watu wengi wanaokoka, lakini tatizo kubwa tulionalo leo hii katika kanisa la Mungu ni watu hawako transformed. Transformation ni kazi ya Roho Mtakatifu kupitia neno inayotufanyia sanctification huku ndani, ili tusiwe tunazalisha dhambi kutokana na mchakato wa vishawishi vinapoachiliwa huku ndani, mfumo wetu utusaidie kuzaa tunda la Roho wakati wote, regardless ya situation. Watu wengi leo ni seasonal, ni watu watakatifu seasonally. Kwenye season ya nyakati nzuri huyu mtu ni mtakatifu, lakini kwenye season ya nyakati mbaya huyu mtu hamaintain utakatifu. Ndio maana somo hili ni la muhimu sana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati ambazo Mungu anaonekana kama yuko kimya, lazima usielewe kama sehemu yako ya kukua. Zinapotokea ujue ndio zile. I cannot guarantee you katika maisha yako ya wokovu ya kwamba hautapita katika nyakati ngumu. Ndio Mungu wetu ni wa baraka, Mungu wetu ni mzuri pamoja na uzuri wake. Mungu wetu ni mponyaji pamoja na uponyaji wake alio nao, lakini ziko nyakati ambazo unaweza ukapita katika ugumu. Lazima uzifahamu ili usije ukakengeuka, usije ukababaika katika nyakati hizo ukasema Mungu ameniacha. Hapana, Mungu hajakuacha. Kwa sababu ya muda nitakwenda kuzisimulia scenario kama saba kwa haraka haraka ambazo zina suggest nyakati ngumu katika maisha yako ya kukua katika wokovu, hasa kutoka stage ya utoto kukua katika stage ya kumjua Kristo.
Na kuanza na hizi stage ya transformation, kwa sababu tunaposema Mungu anapotaka kuachilia tunda la upendo ndani yetu, kwa mfano, iko theory part ya kujua habari za upendo. Utazisoma vizuri katika Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 mpaka wa 7. Anakupa qualities za upendo. Upendo huvumilia, upendo hufanya hivi, hufanya nini. Hiyo ni theory part. But I guarantee you, ukitaka kuongezeka upendo hauongezeki kwa kuwekewa mikono. Haleluya! Upendo ndani yako, tunda la upendo litakomaa ndani yako kwa kuwa subjected katika situation kinyume na upendo, ili ile theory ulioisoma practically uweze kuiexperience. Kama Mungu anataka kuivisha ndani yako tunda la uvumilivu, utalisoma ndio, lakini hautawekewa mikono uwe na uvumilivu. Lazima uwe subjected kwenye situation zinazokuhitaji uvumilie, halafu uapply knowledge uliyoipata, then unakomaa katika uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kipindi hicho unapopita katika situation za kuchukiwa, kwako inaweza kuwa ni hali ngumu, na usipoisoma katika ulimwengu wa roho unaweza ukakengeuka. Situation ambayo Mungu anahitaji ukomae katika kuvumilia, usipoisoma katika ulimwengu wa roho kwamba aha, ndio nyakati ile ninajua what it takes, lakini kusoma ni kitu kimoja, kuexperience ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilipita katika shida wakati fulani, mama yetu alipata shida ya ugonjwa. Tunaombea watu wengine wanapona, lakini mama yetu alipata shida, tukaomba unavyojua, omba na kufunga, tukaweka imani vizuri, but it all failed. Halafu Mungu akamchukua mama. Nilikuwa na maswali magumu sana na Mungu. Mungu, inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Mbona nilikuamini kwa kiwango ambacho najua Mungu, nimekuamini, neno lako linasema habari ya kulituma neno likaacha uponyaji. Mungu, niliamini unaponya kwa sababu nimekuona ukiponya kupitia mikono hii. Kwa nini haujamponya mama yetu? Tumemzika mama. Maswali yalikuwa mengi ndani yako, mengi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Mungu akaachilia ile neno kwa sauti ya upole sana ya Roho Mtakatifu. Gotta be careful when God seems quiet. Gotta be careful. Bado sikuelewa, nikarudi magotini. Roho Mtakatifu, nifafanulie na kuwaje makini, bado sielewi. Kwa hiyo katika kuendelea kutafakari na kusikiliza, Roho Mtakatifu ndo akaleta, sio kwa siku moja, siku kama tatu, akaleta scenario 7. Bwana Yesu asifiwe. Au situation 7 ambazo Mungu anaweza akaonekana kana kwamba yuko kimya. Na hili neno kana kwamba unalipigia mistari, kwa sababu Mungu yuko wakati wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Scenario ya kwanza, Mungu anakuwa kama yuko kimya nyakati ambayo tayari alishakufundisha au alishakuelekeza au alishakuonya jambo fulani, na kwamba inapotokea situation ya wewe kuapply lile neno, Mungu anakuwa tayari anasubiri kuona utakavyo apply alichokufundisha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni scenario inayofanana na Adam na Hawa katika bustani ya Eden. Mungu aliwafundisha kwa habari ya mazingira ya namna ya kuishi katika ile bustani. Akawapa miiko, akaambia kila kitu. Na watu wengi wanajiulizaga hili swali, na hili ndio jibu lake leo. Wanasema kama Mungu kweli anatupenda, kama Mungu alikuwa anawapenda Adamu na Hawa, aliachiaje mpaka shetani akafanyaje? Akawadanganya wakaanguka dhambini, alafu ndio wanakuja baadaye. Sikiliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. When God teaches you about his facts, anakufundisha katika kweli zake, Mungu anakuamini. Sema anakuamini. Anakutrust wewe, unamwamini yeye katika alichokufundisha. Na Mungu utakapofika katika nyakati za kujaribiwa kwako, sawa sana lile neno alilokufundisha, Mungu atanyamaza kimya, aone unavyo apply neno alilokufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Umeelewa vizuri? Mungu akikufundisha kweli yake, ile kweli kuna siku itatikiswa, tujue yamo au hayamo. And God is going to keep quiet ili akuthibitishe unaweza ukatumia ile kweli aliyokufundisha ikakupa ushindi. Hallelujah. This is very true. Ndio maana utakuta Mungu amemwelekeza Adamu vizuri na Hawa. Shetani kaja akamdanganya Hawa, halafu anamuuliza maswali yanayomtega kujua ukweli wake alionao. To what extent anajua kweli. Biblia inamuita shetani ni mjaribu. And of the things the devil knows the word. Hello. Hawezi kuwa mjaribu kama halijui neno. Na katika kujua neno kwake huwa anatafuta areas za kutwist the truth ili uangukie huko. Shetani hakuletei uongo step ya kwanza directly. Step ya kwanza katika kudanganya, analeta mashaka katika neno la Mungu. Akishaleta mashaka juu ya kweli ya Mungu na ukarespondi kwenye mashaka hayo, amekupata. Step ya pili ndo ataleta uongo, kwa sababu mashaka yatakupeleka kukubali uongo, atakuletea stage ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Hawa na Adamu wakaanguka kwa sababu ya Mungu aliwaamini, halafu wakaonyesha kutokuamini. Hivi wewe baba nyumbani anakuambia, au mama nyumbani anakuambia, binti yangu, nimeacha mchele huu, mkiwa na njaa chukueni mchele hapa, chukueni chumvi iko hapa, nyama iko hapa, pikeni chakula. Lakini hapa kuna sumu ya panya, usifanyeje? Usiguse, kwa sababu ukigusa sumu ya panya, kama panya anavyokufa na utakufa. Halafu hajasema kuna shetani, kuna mtu mwingine akija hajakwambia. Halafu anatokea mtu from nowhere, anakuta peke yako, anakwambia ese, eti baba alisema hivi na hivi na hivi. Halafu unamuelewa yule baba kuliko mama alikupa maelekezo. Huo ni ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hiyo hiyo ni scenario ya kwanza. Mungu anapokufundisha kweli, zitapita nyakati za ile kweli ndani yako kutikiswa. Mungu atakaa pembeni aone Je, uliamini kweli yake? Did you trust him when he instructed you? Maana yake kama uliamini, ukifuata anachokuambia, unaonyesha unampenda, unaonyesha unamtii. Bwana Yesu asifiwe. Kinyume chake unaonyesha ya kwamba haukumwamini na pia haumpendi, kwa sababu alichokuambia unafanya tofauti na mtu mwingine anachokuelekeza. Mfano wa pili, tunapokuwa darasani tunafundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Walimu wetu, lecturers, whatever, wanakuwa accessible kwetu, na kama hujaelewa unaweza kumwendea akakwambia, hapa nilikuwa sijaelewa, atakuelewesha tena. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni moment za kueleweshana, lakini hao hao walimu wana moment za kutesti knowledge yetu. Kipindi cha mitihani, mlikuwa na mitihani juzi, si ndio? Hivi mwalimu kipindi cha mtihani ukimuuliza swali atakujibu? Atakujibu? Kwa nini? Ni moment nyingine ya wewe kuwa tested knowledge yako. Hata kama anatamani kukufundisha, kanuni wakati huo zinambana, hatakiwi kukufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani ya moyo wake anatamani ukumbuke kila detail aliyokufundisha, na mengine hakukufundisha katika details. Unapokwenda kwenye mtihani, anakwenda a little bit further ili aone uwezo wako wa kuapply knowledge katika maswali yale. Ndani yake anatamani. Haleluya! Na ukifanya vizuri, ukategua ile mitego, ukaonesha knowledge unayo na application ya knowledge iko ndani yako, ukafanya vizuri, mtaonana mwalimu mwisho wa mtihani akishasahihisha. Kama kukupongeza anafanyaje? Atakupongeza, umefanya vizuri. Kwa hiyo una qualify kutoka level moja kwenda level nyingine. Maana yake kwa namna ambavyo Mungu anatuamini, tunapofika wakati wa kujaribiwa kwetu, tukishindwa, hatuna sababu ya kupandishwa kiroho kutoka level moja kwenda level nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unless tumeprove tuko knowledgeable spiritually speaking. Hiyo ni scenario ya kwanza. Wakati unapita katika situation hiyo, kwako ni nyakati ngumu. Scenario ya pili, scenario okay, tunapokuwa inafanana kidogo lakini tofauti. Ile ya kwanza nisema ni wakati wa application ya knowledge, lakini application ya knowledge ni katika majaribu. Majaribu ni scenario ya pili. Tuna kitu majaribu, tuna mitihani, tuna mapito, tuna mateso. Vitu vinafanana lakini vina tofauti wake kidogo. Haleluya. Kiingereza kinatofautisha vizuri. Temptation is different from tests. Anaye mwanzilishi, author of temptation is the devil. Na tunajuaje? Tunajua nia ya temptation ni kukuangusha. Bwana Yesu asifiwe. But a test nia yake ni kama mfano niliotoa. Mwalimu anakupa test, anataka kupandisha daraja, anataka kuona uwezo wako wa kuapply knowledge. Kwa hiyo nia anayekutest ni Mungu. Nia yake anataka kukupromote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Au anataka kukuamini katika kiwango cha juu zaidi, ama cha neema iliyo kubwa zaidi, au kwa baraka iliyo kubwa zaidi, kwa sababu kuna tendency tunapobarikiwa kwa baraka kubwa, kuna tendency ya kulewa na kumsahau Mungu. Wakati wote Mungu aliongea na wana wa Israeli, anatoka katika nchi ya Misri na kupeleka katika nchi ya ahadi. Aliongea na mara nyingi, mtakapofika huko, mtakapobarikiwa, mtakuwa na ng'ombe nyingi, mtakuwa na hiki na hiki.
Msije mkamsahau nani? Kwa sababu kuna coherence, kuna mahusiano kati ya kufanikiwa na kumsahau Mungu. Kwa hiyo hapo katikati lazima Mungu atautesti moyo wako. Neno zuri la Kiswahili ni kutihaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jaribu ambalo ni temptation lina maana ya shetani ndio mwanzilishi au ndio author wa hiyo temptation, lakini nia yake ni kukuangusha katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, kuna mahusiano ya namna hii. Kwenye testi, shetani ana watch aone opportunity ya temptation, na kwenye temptation Mungu ana watch aone uaminifu wako. Bwana Yesu asifiwe. Vinahusiana kwa namna hiyo. Sasa tukifanya analysis ya kesi ya Ayubu, Ayubu unaiona upande mmoja wa shilingi ni temptation. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upande wa pili wa shilingi kuna test ndani yake. Au cha mwisho ndani yake kuna mateso tena, kuna affliction. Bwana Yesu asifiwe. So it was a 3 in one case. Wahubiri wengi tunaionaga upande mmoja peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa Ayubu ilikuwa ni nyakati ngumu. Ayubu alikuwa anaishi maisha yake ya kumpendeza Mungu. Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni mtu wa ibada, alikuwa ni mtu aliyekamilika katika utoaji wa sadaka zake. Halafu Mungu, scenario ajabu sana, inatuonyesha kuna nyakati Mungu na shetani wanaongea. Halo. Tunajuaga siku zote shetani na Mungu ni maadui, lakini there are times wanachati, na hii sio mara moja. Kuna sehemu nyingine tena nakumbuka habari ya Balaam, mstari unatisha kidogo, unasema Bwana ametia pepo wa uongo. Ushawahi kusoma mstari huo? Ushawahi kusoma mstari huo? Bwana Yesu asifiwe. Ni mtume nani akamdanganya nani? Ahabu. Yakajitokeza mapepo, kwa sababu malaika hawezi kusema uongo. Halo, hizo ni kesi ngumu kidogo, nisiende huko. Let me go back. Ayubu, shetani, Mungu ameenda kujibosti kwa shetani kwa sababu amemwona shetani anajihudhurisha katikati ya ibada, moment ya ibada Ayubu anaifanya na familia yake. Alafu Mungu anamuuliza Ayubu, anamuuliza shetani, unaona mtu wangu mzuri? God is boasting before the devil. Alafu shetani anasema, ataachaje? Kwa mfano Mungu mbariki namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Nina paraphrase. Ataachaje kukupenda? Ataachaje kukuabudu? Umembariki namna hii, umempa akili nzuri, masomo yake yote yanafaulu, anapata AA. Ataachaje kukupenda? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu anasema, Ayubu ananipenda kwa moyo wake, si kwa sababu ya baraka nilizofanyaje nilizompatia. Shetani anasema, oh no, hiyo haiwezekani. Watu wanakupendaga kwa sababu hawana upendo wa agape, wana upendo unaoambatana na sababu, na hiyo sababu wewe umembariki. Wakabishana, anasema okay, haya, kwa nini tuendelee kubishana? Shetani akasema, nipe ruhusa nikuthibitishie ninachokisema, uone theory yangu kama ni ya ukweli. Huyu ukiondoa baraka alizo nazo, asubuhi tu anakukana. Mungu akasema hamna, hawezi kunikana. Okay, basi tupinge. Haya nimeongezea. Bwana Yesu asifiwe. Wakakubaliana. Sasa na ile mistari tunatuonyesha namna ambavyo Mungu kweli Anatulinda. Haleluya. Jamaa alivyoachiliwa moment hizo kidogo, vurugu aliyoifanya wote tunaifahamu. Sasa nyakati za hizo vurugu unazidefine vipi? Hizo ni nyakati ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Unajua kuna nyakati Mungu huwa anatu alert, mwanangu, majaribu yanakuja mbele, kaze moyo. Hata kwa yule nani, watoto wa Adamu, Mungu alimwalert yule mtoto mwingine aliyemuua ndugu yake, unakumbuka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini there are moments Mungu anaamua kunyamaza kimya, na Mungu anapokuwa amenyamaza kimya anakuwa ametuamini huyo jamaa atapita tu vizuri hapo. Haleluya, haleluya. Ukisoma vizuri, Ayubu hakupata mtonyo hata kidogo, kwamba mwanangu ukae imara, yanakuja mambo mazito kwa mwanangu, imarisha imani yako. No, Ayubu alikuwa anaishi his life, anavyojua neno la Mungu analiapply vile vile. Madudu yakaja taa la kwanza likagusa wanyama, likagusa huku, likagusa kule, likagusa kule, ripoti zinakuja zinaongozana namna hiyo. Halafu Ayubu alisema neno zuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana alikuwa anategwa, utajuaje huyu mtu hakupendi? Kwa maneno, kwa matendo na hata kwa hisia. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alitegwa, halikutoka neno baya katika kinywa chake. Hiyo ilikuwa ni level ya kwanza, akapasi mtihani. Hakuna hata dokezo kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kesi ya kwanza Ayubu kashinda na Mungu kashinda. Shetani akarudi mara pili akasema, okay, labda nilikosea, nani zangu haziko sahihi, lakini najua ukigusa uhai wake huyu bwana lazima afanyaje? Akukufuru. Mungu akasema, okay, ulishashindwa, nimekuthibitishia mtu wangu huyu yuko safi, yuko imara, ananifahamu, ananipenda. Hakukuwa na dokezo. Soma katika Biblia yako vizuri. Ayubu akapewa, amini shetani akapewa the second chance ya kugusa, na Mungu akasema gusa mwili wake, lakini usiguse nini? Roho yake. Jamaa alipigwa, tunafahamu ule ugonjwa, na ule ugonjwa kwa siku za leo ungeweza kusema ni ukimwi. Bwana Yesu asifiwe. He was, you know. Sasa chukua kesi ya kwanza, chukua kesi alikuwa tajiri, ni bilionea, ameshakuwa maskini. Alafu kama vile itoshi, anaguswa na afya yake. Na Biblia inaonyesha ya kwamba kiwango kile cha kupata hayo aliyoyapata hakikuwahi kuwapata watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. It seems Job's case was the first case. Kwa hiyo hata wenye hekima wa wakati ule kina Elifazi na nini, ufahamu wao wa yanayowapata wanadamu yaliyo mema na mabaya yanayotoka kwa yanayopata wanadamu yalikuwa yanajulikana ni waovu ndio wanapata mabaya kama yale, na yanathibitishwa katika Kumbukumbu la Torati sura 28. Bwana Yesu asifiwe. Kwako ufahamu wao walijua huyu hawezi kupitia haya kama hajamwacha Mungu. That's why tunaitwa washauri wa kiroho, lazima tumsikilize sana Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. We don't go by experience. Unaweza ukaenda kwa experience ukamkwaza mtu. Biblia ina rekodi ya kwamba Ayubu hakumkosea Mungu hata kwa scenario ya pili, hata pale mke wake alipotaka kumshawishi aweze kumkosea Mungu, hakumkosea Mungu. Alimwambia, mama, unaongea kama mmoja wa wanawake wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo tunajua Ayubu hakumkosea Mungu, lakini ukiendelea kusoma utaona intervention ya wale washauri wa kiroho, the three guys, Elifazi na wenzake, iliendelea kwa sura nyingi. Walikuwa Wanamshawishi kwa uzoefu wa kiakili ili tubu. Na kwa kadiri alivyokuwa akishawishiwa, Ayubu alikuwa anaelekea kwenda kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ziko sura nyingi sana ukienda nazo pale, lakini ni mwisho wa siku ilibidi Mungu aingilie kati. Mungu ni mwaminifu sana, anasema hawezi kuacha tukajaribiwa kupita nini? Kupita. Na Ayubu hakufanya dhambi, lakini alikokuwa anaelekea, alikuwa anaelekea kujibu vitu beyond his understanding, his knowledge, na alikuwa anaelekea kumkosea Mungu. Mungu akaingilia kati, lakini namna Mungu alivyokuwa anaingilia kati, ilibidi niingie study kubwa ya kutaka kuelewa kwa nini Mungu aliingia kwa gia ngumu kama hili. Kama wasomaji wa Biblia wanafahamu, Mungu anamweka kwenye kona Ayubu, anamwambia Ayubu, simama kama mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Unijibu hoja zangu kama mtu mwenye nini? Ndio swali lilinitisha sana. Huku Ayubu hajafanya dhambi, lakini kwa nini Mungu anamuuliza swali gumu namna hii? Mungu, nilihesabu yale maswali Mungu anamuuliza Ayubu, maswali 72 magumu. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa wapi nilipokuwa naweka mipaka ya bahari? Ulikuwa wapi nilikuwa nafanya hiki na hiki na hiki? Hayo yana somo lake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nachotaka ujue kwa kesi ya Ayubu, scenario ya pili, si kila majaribu Mungu atuambie, lakini yako majaribu, ziko testi, ziko afflictions ambazo zinaweza zikaja katika maisha yetu, na kama tulimkariri Mungu upande mmoja, tutahangaika kidogo mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Tamuuliza Mungu maswali magumu kama nilivyomuuliza Mungu habari ya mama yangu, kwa sababu nilikuwa najua upande mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuwa makini Mungu anapoonekana kana kwamba yuko nini? Yuko kimya. Scenario ya pili, unapopita katika majaribu, unapopita katika test, unapopita katika affliction, kuna namna Mungu anaweza akakwambia, lakini ziko namna anaweza akaamua kunyamaza kama alivyonyamaza kwa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunafahamu habari za Yesu akiwa msalabani. Yesu ukisoma vizuri unaona wakati wote anasema kile ninachokisikia kwa Baba ndio ninachokifanya, kila ninachomuomba Baba ananipatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali pamoja tu ukisoma katika Biblia ambako Yesu aliomba, halafu Mungu Baba hakumjibu lile ombi lake. Alipokuwa Getsemani, Yesu Kristo kama nabii aliona mbele yake, aliona mateso katika namna ya roho. Alipoyaangalia kwa namna ya mwili kwamba mwili huu ndio utapigwa mijeledi, mwili huu ndio utachomwa mkuki. Akiwa mwanadamu aliona hii ngoma ni nzito. Anaenda kuomba Getsemani, anasema Mungu, kiwezekana kikombe kifanyeje? That was a very difficult prayer. Na tafsiri ya ombi hili, manake Mungu tumia nyingine kufanikisha wokovu, sio kwa njia hii. Biblia inasema Mungu hakujibu hilo ombi. Kaenda mara ya pili kuomba, mpaka jasho linafanyaje? Linatoka pamoja na damu. I don't know what kind of prayer he did. Lazima alikuwa ni maombi magumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya tatu anapata ufunuo wa kuomba, si mapenzi yangu bali mapenzi yako yafanyeje? Yatimizwe. Halafu Mungu anatuma malaika wa kumtia nguvu, habadilishi njia, lakini anamtia nguvu aipite vizuri njia ile.
Ilikuwa ni nyakati ngumu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ziko nyakati utaomba Mungu akujibu, lakini Mungu anaweza kanyamaza kimya. Sio kwamba hayupo, sio kwamba hakupendi, anakupenda, lakini iko ajenda ambayo inakulazimisha, itakulazimisha upite katika barabara hiyo, labda akutengenezea uvumilivu, upate kutoka na tunda la uvumilivu. Atataka upite pale, atanyamaza. Utakuja utaomba siku 5, siku 7, atanyamaza, sio kwa sababu hakupendi. Haleluya. Wale wanakuwa walimba, sio kwamba haoni. Haleluya. Kwa Mungu anataka umwelewe upande wa pili wa shilingi. Watoto wadogo most of the time wana define upendo wa wazazi kwa wazazi wanaowapa vitu. Na sisi wazazi watu tunajua kuna nyakati ukiona mtoto anakufurahia tu kwa sababu ya vizawadi, siku nyingine una mute vizawadi. Halo, tuna wachumba hapa. Wadada mnapenda sana vizawadi. Bwana Yesu asifiwe. Ananipenda kweli, akienda weekend anakuja na kazawadi. Huo ni upande mmoja wa shilingi. Na wanaume wanapenda kuona anapenda, anaendelea kunipenda hata kama sipompa zawadi. Huwa kuna time tunawajaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume tuna tabia ya kimungu. Wako akina baba hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna wakati Mungu anataka aone unampenda kama alivyo. Uwezo wa kumponya Ayubu alikuwa nao katikati. Na swali linakuja hivi. If kama ulikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anakutumia katika kuponya wagonjwa, unakutana na kesi ya Ayubu. Halo? Alafu Ayubu kapigwa na majibu kama yale. Alafu unaitwa mtumishi wa Mungu, njoo muombe Ayubu majipu yapone. Swali langu, ungemwombea Ayubu, Ayubu angepona wakati asingepona? Asinge pona. Kwa nini? Yuko katika project. Haleluya. Yuko katika project na Mungu. God is proving his love by Job being in tribulation. Hatujamuelewa Mungu bado. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuelewa Mungu upendo wake upande mmoja wa shilingi, lakini Mungu wakati mwingine anapotaka kuona upendo wetu kwake, sometimes mabaya yanapopita tunapoyavumilia. Sikuombea kupate katika jina la Yesu, kwa sababu Yesu alitufundisha kuomba. Tuombe tusitiwe katika nini? Majaribu. And I don't know how much do we pray. Mara ngapi tunaomba ombi hilo kwa mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ayubu anapita katika mabaya, anapovumilia Mungu anaona Ayubu anampenda. Bwana Yesu asifiwe. Bahati nzuri ni nyakati chache sana kwa watu zinapita za namna hiyo. Haleluya. Yuko mtu namjua anaitwa Ayubu, na mimi namjua Petro, no, Paul, Mtume Paulo. Mtume Paulo anarejista kuwa na mwiba na anasema nalimuomba Mungu mara tatu. How many times? 3 times. Alafu Mungu anamjibu anasema neema yangu inafanyaje? Inatosha, kwa sababu uwezo wangu unatimilika katika nini? Katika udhaifu.
Bwana Yesu asifiwe. My question, how do you understand that? Unaielewaje hiyo? Kwamba katika udhaifu wangu uwezo wa Mungu unatimilika. Halo, chakula kigumu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Saizi yenu. Haleluya. Sababu wakati mwingine tunaanguka katika vitu vidogo vidogo vya ajabu sana. Tunaanguka, tunashindwa kumsubiri Bwana point B. Mungu anajua muujiza uko pale, hapa tayari hatua moja mtu kesha kauka kaisha. Mungu haunipendi, kama hivyo nakuacha. Mimi nakwambia mzilie Mungu tu siku moja uone. Kuna rafiki yangu tukiwa jeshini alimzila Mungu kwa sababu tu Mungu alikuwa hajamjibu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kanihurumia hata mimi kunipa scenario 7. Sijui asingenijibu na mimi ningekuwa kama yule rafiki yangu, I don't know. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwisho wa siku Mungu akamsaidia akaja kujiona ni mjinga. Haleluya. Scenario ya pili. Scenario ya tatu, Mungu anapotaka tupite katika makusudi yake, na hii inataka kufanana na issue ya Yesu. Again, vina ni vitu fulani vidogo vidogo, lakini vina utofauti. Mungu alitaka Yesu apite katika msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Scenario ya nne, Mungu unapokuwa anataka kuturekebisha mtizamo sahihi juu yake na juu ya ufalme wake kwa ujumla. Kwa kile ambacho tunakitaka, saa nyingine Mungu anaweza akanyamaza mpaka tunapopita tunapata kujua mtizamo sahihi juu ya Mungu na juu ya ufalme wake. Scenario ya tano, kuna A na B hapa. Unapotaka kuenda katika njia ambazo Mungu hataki, ashakuelekeza, tofauti na ile scenario ya kwanza. Mungu amekuelekeza nenda njia hii, unaenda njia hii. Mungu anaweza akawa kimya na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nina kesi ya Mzee Eli. Mzee Eli alikuwa na watoto wake. Wale watoto ukisoma vizuri zile habari, inaonekana Mungu alishamuonya Mzee Eli, hawa watoto wanafanya ndivyo sivyo, they are practicing vibaya. Walikuwa na treatment yao ya sadaka, walikuwa wanafanya upendeleo, na pia walikuwa wanafanya zinaa ndani ya kanisa na wadada. Mungu akamuonya. Inaonekana maonyo ya Mzee Eli kwa watoto wake yalikuwa ni maonyo ambayo ni mepesi. Mungu akaamua kuachana naye, akaamua kumsikiliza mtoto mdogo Samuel. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Scenario ya sita ni scenario, nakimbia sasa kwa sababu ya muda. Hii ni practical sana, iko wazi. Tunapokuwa hatufuati kanuni za maombi. Maombi yana kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe. Amina. For example, anasema ombeni nanyi mtapewa. Hii ni kanuni ya watoto kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna nilivyoeleza, unaweza ukaona ombeni na mtapewa inavyokuwa ni easy. Lakini nenda Yohana sura 15 mstari wa 16, anaongea na watumishi wa Mungu. Anasema sio ninyi mlionichagua mimi, bali mimi nimewachagua nani? Ninyi, mpate kwenda kunizalia matunda, matunda yapate kukaa, au sustainable products. Halafu anasema ndipo ombeni lolote kwa Baba yangu, atafanyaje? Atawapa. Unaweza ukaona situation mbili za kuomba na kupata. Hii Mathayo 7:7 Is a plain, haina condition. Lakini ya Yohana mtapata mkiomba endapo mnakuwa ni producers wa matunda ya kiroho, matunda yanayosimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hao ni watu wawili tofauti ambao Mungu anawapa kulingana na kila mmoja anavyoweza kuwachuru. Ulikuwa mtoto kiroho, Mathayo 7:7 ilikuwa inakufaa. As you grow spiritually, unaenda kukutana na condition ya Yohana 15:16. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Condition za kuomba. Unafahamu kanuni gani za kuomba ambazo you are sure of getting the answers from God? Unafahamu kanuni gani? Na wakati mwingine tumekalili, niende na mstari, nasema nikitaka kuomba niwe na mstari, sawa. Na kuna nyakati umeenda na mstari lakini hujapata majibu. Halo. Alafu najiuliza inakuwaje? Mbona nimeenda na mstari alafu majibu hayapo? Bwana Yesu asifiwe. The most simple principle ya kuomba upate, omba anachotaka Mungu uombe. Bwana Yesu asifiwe. Pray what God wants you to do what? To pray. Nakupa formula ngumu kidogo. Maombi kwa watu waliokomaa na level mbili. The first level is the spiritual approval of the prayer. Hiyo ndio inakupa uhalali wa kuomba kile Mungu anachotaka ufanyeje? Uombe. Spiritual level. Tunajua kila kitu kiko available katika ulimwengu wa roho, au tunaweza tukakiumba kitu katika ulimwengu wa roho kwa mujibu wa maandiko matakatifu ambayo ni revealed by the HolySpirit, illuminated by the HolySpirit. Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka sijui hapo. Ukija kuomba Roho Mtakatifu akatia nuru Mathayo 7:7, itumie vizuri. Lakini unakuja kuomba haijatiwa nuru, ukiitumia haitakuzalia matunda. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya kwanza ya wokovu katika vitu vya muhimu vya kukusaidia katika hatua zingine zote zitakazokufuata huku mbele. Hatua ya kwanza, zile hamu ukizitikia vizuri zinakupa zao lifuatalo. Zinakupa moja, stamina. Hebu sema stamina. Kama una hamu ya kusoma neno la Mungu, ukamaintain ile hamu, ukarespond kwa hiyo, mwisho wa siku, and even physical laws zinakubali, if you repeat an activity, baadaye the process of repeating tunasema ni habit, baadaye ile habit inakuwa behavior. Bwana Yesu asifiwe. If you repeat habari ya kumwabudu Mungu, baadaye inakuwa behavior ndani yako. Haleluya. Kusoma neno la Mungu baadaye inageuka kuwa habit, inakuwa behavior ndani yako. Kwa hiyo hata hamu ikiondoka, hamu ikiwa withdrawn, behavior itakupush kuendelea kufanya hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kikubwa zaidi katika kule kuomba na kufanya nini ni tabia ya kumsikiliza Roho Mtakatifu, kuijua sauti ya Mungu ndani yako. Ukitoka stage ya kwanza bila matokeo ya kuidiscern, Biblia inatumia neno kudiscern, kuipambanua, kwa sababu ndani ziko sauti nyingi. Haleluya, amina. Itakupa shida hizi hatua tunazoziongea hizi, itakupa shida kweli kupambana. Itafanya maisha yako ya wokovu yawe makeniko, yawe ni ya msuli. Bwana Yesu asifiwe.
Scenario hizi zote itakayokusaidia ukabaki uko salama kwa kweli ni sauti ya Mungu ndani yako au sauti ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. So nilisema maombi yako two levels, na kesi ya Eliya itanisaidia nikimalizia. Kesi ya Eliya inatusaidia kuziona level hizo, na kesi ya Daniel. Daniel alisoma maandiko, manake kwa majira na nyakati alikuwa inspired kupita katika maandiko. Kumbe it was the moment kwa mapenzi ya Mungu kama alivyoandikwa na nabii Yeremia kutimia kwa wakati ule. Kwa hiyo akaingia kuomba. Ninaamini aliingia kuomba akiwa na mzigo wa Roho Mtakatifu. One way Roho Mtakatifu anatusaidia ni kuweka mzigo. Haleluya, amina. Akaomba, ninaamini anaingia katika maombi, hakuwa anajua atafika siku 21, lakini kwa kadri alivyokaa katika maombi anaona mzigo haujatoka, anaendelea kuomba, anaendelea kuomba, ana siku ya tatu imeisha, anaendelea kuomba, anaona mzigo bado uko ndani yake. Wiki moja imepita, anaona mzigo bado uko ndani yake, akaendelea wiki ya pili, anamaliza wiki ya pili, anaona mzigo bado uko ndani yake, akaendelea. Anafika siku ya 21, anamaliza wiki ya tatu, malaika anakuja. Chapter 10 pale utaenda kusoma mwenyewe. Very interesting. Yule malaika anakuja kureveal hii principle ambayo nakwambia. Anakuja anamwambia Daniel, Daniel unayependwa na Mungu, siku ulipotia nia kuomba nalisikia. Hii ndio inaondoa kile kitendawili watu wengi kinawashinda, kwamba ombeni bila kukoma na nini, mnapoingia kuomba tayari nimeshasikia. Kuna mistari hiyo miwili, so which is which? Kuna kutia nia ambako Mungu anakusikia right away. That's why I'm saying there are two levels. The first level is the spiritual approval level, ambako ukitia nia ni mapenzi ya Mungu tayari, ama ni kitu cha kutengenezwa au kipo tayari katika ulimwengu wa roho, Mungu ana endorse. Lakini ngoma iko wapi? Sema ehe. Kukimuvuzisha kutoka ulimwengu wa kiroho mpaka kije kiwe dhahiri katika ulimwengu wa damu na nini, hapo ndio ngoma. Ndio scenario ya pili, ombeni bila kukoma inapoingia. When you have the answer for the first level. Lakini ukiomba, ukiomba bila kukoma, you don't have the first level approval. Unaweza ukakomaa level ya kwanza alafu ukaja kumlaumu Mungu, nimeomba miaka miwili sijapata. Kumbe you are not sure it was approved level ya kwanza. Haleluya! Hatuna namna ya kujua kama sio msaada wa Roho Mtakatifu. That's why nakumbuka kusema kwamba ukitumia vizuri hatua ya kwanza, investment yako ikakusaidia kujifunza kudiscern the voice of the HolySpirit, it's really going to help you a lot katika level kama hizi unapokuwa katika nyakati ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Daniel anapewa hiyo siri. Ulipokuwa katika kutia nia tayari nikasikia. Mungu alijibu siku ile ile tu. Lakini yule malaika anasema, lakini nilipokuwa na jibu lako, mfalme wa Uajemi alinifanyaje? Alinikabili hapo katika ulimwengu wa roho. Ndio unaiona ile Waefeso 6 anaposema habari ya levels za nguvu za giza, falme, mamlaka, sijui na nini. Sasa alidakwa. Sasa malaika anayeleta majibu sio malaika mpiganaji. Kazi ya kupigana ni ya malaika nani anaitwa? Mikaeli, si ndio? Mikaeli, Gabrieli, Mikaeli. Bwana Yesu asifiwe. So when you pray huku, kinachotokea katika ulimwengu wa kiroho, you activate. Ikitoka scenario ya kwanza, scenario ya pili, Kwa kadri unavyoendelea kuomba, una activate functioning of the angels huko. Kama Danieli angeishia siku ya 18, jibu lilikuwepo, lakini lingebaki hewani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule ishara ya mzigo kwamba the Holy Spirit is demanding me to continue to pray ilimpelekea mpaka jibu likaja mtaa, malaika anamfunulia, na imekuwa ni faida kwetu. Two levels of prayers. Bwana Yesu asifiwe. Kitakachokusaidia unapita katika scenario ipi ambacho Mungu akujibu, ninaamini kabisa Roho Mtakatifu atakusaidia. Kama ni scenario kama Ayubu, Mungu hataki kukupa jibu hiyo, lakini ataongea na wewe kwa njia ya amani inayotafahamu nini sote. Utasikia uko salama katikati ya magumu unayopita, utasikia amani inayokuambia niko shwari. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akusaidie. Sijui ujumbe huu kuja kwa ajili ya nani. Inawezekana kwa mtu mmoja ambaye anapita katika nyakati hizo leo. Inawezekana umekuja kwako kama benki. Ziko nyakati ngumu zitakuja katika maisha yako ambazo utapita katika scenario unaomba, lakini kama Mungu hakusikii, na hii itakuwa kwako mtaji, na Roho Mtakatifu akaiactivate ufahamu huu ukusaidie kutembea katika yeye bila kumwacha yeye katika nyakati hizo. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Ulisema